Kama ukubali kuwa na mimi, basi nitaomba neno leo nyumbani.
Yaani nimekukubalia sasa hivi tu unataka unipeleke kwa
Kwangu Dar es Salaam.
Ah, kumbe Dar es Salaam.
Eh.
Oh, sawa twende kwa sababu mimi nakupenda sana Dar es Salaam na ndoto ya kufika huko pia utakuwa umenisaidia sana.
Ukoda kuwa umeenda kwa sababu ya ile yako au kwa
Hapana, sio hivyo, sina maana hiyo.
Sasa nikumbatie kidogo basi.
Bwana, watu watatuona.
Njoo basi. Sasa wewe yani leo unaondoka kijijini. Unaenda mjini. Sasa umemuhusia nani? Njoo bana.
Oh, oh yeah. Na, na, na. Umefungua ukurasa wa kunipa maumivu, leo rafiki majuto, na ni mbali nilipo, licha ya dhiki mapito, kwenye maji ya shingo, nilikuwa na wewe, nilikuwa na wewe. Nimweleze nani mimi, niende kwa nani wa kuokoa jahazi la ndoa yangu linazama? Ndo malipo, ndo malipo.
Karibu. Bana, wewe mwenyewe kalala.
Usimguse mimi na najua namna kumwamsha.
Ni nini huo?
Ah, mimi
Ah, brother. Niambie bro.
Kama kawa.
Ni full.
Eh, baba.
Bwana unazidi kung'aa tu kuda.
Ndevu na ndevu mdogo wangu.
Maisha haya, yani tunapambana. Brother.
Tena hongera basi.
Niaje lakini?
Mimi mafanikio sio madogo. Hongera sasa hilo mna
Ama si unajua tena piga piga gym za mawe nini, si unajua brother?
Zinakutanua. Safi kabisa. Hongera sana.
Oh, umezidi kuwa handsome boy brother.
Acha upumbavu wewe. Vipi wewe bwana?
Kwema kabisa.
Fresh.
Ni full.
Nakubali baba.
Bana, wana naongea wenyewe tu.
Mbona unacheka cheka tu, kinachokuchekesha nini wewe?
Hamna, nimefurahi.
Sasa kafurahi, kuna shida gani tena?
Fanya da tena. Hey. Dar es Salaam amefanya kazi. Ambie bro.
Kama kawa.
Karibu sana. Sasa huku kwetu bana, huku hatuna shida gani?
Ah, usiwazi, iko vizuri.
Ni maembe na miwa.
Iko vizuri.
Kwa ndimbe.
Ndio nini? Brother, unaweza ukaendelea na chochote kitu kwa sababu hapa tulisema tupike wali.
Swazi, swazi. Ila mambo utafanya baadaye. Sasa hivi ni muda wa kuzungumza na mambo mengi ya kuzungumza nayo, una muda kitambo sana hatujaonana mdogo wangu.
Ni kweli, lakini ndio hivyo.
Kandimbu.
Niambie mdogo wangu.
Nishakusaidia shida yako na mimi naomba unisikilize.
Nakusikiliza. Kuna lolote jipya huko njiani lilitokea labda? Funguka, funguka mama, funguka.
Shida yangu ni ile tunataka nyanya mbili, kitunguu pamoja na bamia za 200.
Nikuulize swali. Hivi kila siku utakuwa ni mtu gani wa kulia shida? Kila siku unakopa, kila siku unakopa. Mpaka lini? Mpaka sasa hivi nakudai 3,200. Mwisho wa asubuhi umechukua nyanya hapo. Wewe vipi?
Swali.
Ah, kila maisha mjini haendi huko huko ulipotoka.
Mpe mazaga hata 10,000, mimi nitajuana na wewe swazi. Wewe mpe hivyo ambavyo anavihitaji. Wewe mpe.
Ah, usalama zero hapa. Mpaka tunajua shilingi ngapi?
Wewe hapa 200 nakupa mimi, mpe.
Hey. Haya, jifanye umetoka da. Kwanza mkate umeleta?
Sawa.
Asante.
Sasa ndo ulete hela yako.
Asante.
Swazi.
Na baadaye.
Ah.
Lazima nitakuja baadaye tena kusalimu.
So usije kukopa.
Sawa.
Tambie bro. Yaani hapo AK kuna kilichotokea.
Wapi?
Sasa hivi usharobaro umezidi hadi ile yangu.
Na familia kwanza mdogo wangu.
Ile.
Na wanao, kwa hiyo mimi sio sharobaro bana, sawa.
Vipi lakini?
Namshukuru Mungu. Unaonaje sasa kama hata ningepika hata kidogo?
Wewe wapo tayari, wewe usijali. Masa kupika nini ndugu wangu? Zungumza mambo ya maana. Umeniita.
Ndio brother.
Sasa nataka kujua tunafahamu sina muda kukaa sana huku. Naona umenitoa huko mpuru. Na wanangu nimeacha kwa jirani, kwa rafiki yangu pale. Kuna shida gani?
Brother, wito wangu kwako. Kwanza nashukuru kwa kuweza kuheshimu wito, sababu kwa upande wetu wa mazingira huko kijijini mzunguko wa hela ni mgumu sana. Yaani upatikanaji wa hela ni mgumu. Na pia najua mazingira haya hapa ni mageni. Hata kama ulishakupitaga hapa uko unaenda shule uko unaenda wapi, ila unajiuliza kwamba hapa nimefikaje. Hapa nimefika kwa harakati za kutafuta, lakini kile kiwanja cha kule bondeni bana, kiukweli mzee Nduruche kakichukua. Na pia wameshirikiana na mwenyekiti na mtendaji, yani kwamba ni kipo chini ya viongozi wa kijiji hichi hapa, kwamba kiwanja kimechukuliwa, hatuna haki. Na yote hayo yanasababishwa kwa sababu mzee hajaenda kuzikwa kule.
Wewe usiwaze. Sawa. Huyo mzee mimi najua namna kufanya nini, namna kudili naye vizuri.
Uwezo ukadili naye kwa sababu yani kipo chini ya viongozi wa hichi kijiji.
Nisikilize mimi. Da, unaenda na akili zako, tabia na ujuzi kule mbwe. Kwa sasa hivi sheria naijua vizuri. Kwa sasa hivi na akili timamu. Sio, unanielewa?
Kwa hiyo uhakika kitarudi.
Na kuhakikishia hilo, ondoa shaka.
Kinarudi.
Ondoa shaka.
Unajua hapa nalipa kodi kwa mwezi 15,000. Hapa yenyewe nimeweka tu mtaji wa 25,000. Manake napata hasara, faida yangu mimi shilingi 10,000. Bado hawa watoto wananikopa kopa hawa watoto.
Mambo ya kawaida, biashara lazima kukopa uwepo bandu yangu.
Wanantia hasara.
Sasa huyu mzee anatafuta kwa ubaya sana huyu. Huyu faza huyu Nduruche, si Nduruche huyu, ngoja.
Anyway brother, ungejua alivyoniburuza. Oya, mpaka nimekuja nimepanga hapa. Mimi nalala chini ujue ndani huko. Kwa hiyo kama hujazoea kulala chini, leo kazi unayo.
Mama, Zile yenye ulizo naambia nikakope zipo hapo.
Ndio mwanangu. Umepata?
Mimi nimepata.
Asante, tafadhali nimezipata.
Mama, nikupe habari njema.
Nipe mwanangu.
Kakake katokea Dar leo. Kwa hiyo baada ya kuja pale nikakopa zile nyanya, ndipo akaanza kunipigia makelele, oh, sijui nakudai, unajua nakudai kiasi gani, sijui na nini. Kakake akasema tulia, kwa hiyo unamdai kiasi gani? Ni mimi nikamwambia anadai kama 3,200. Kwa mama ile hela yote ile kashanilipia.
Umemuomba kwa hiyo?
Hapana mama, sijamuomba, ni yeye tu na moyo wake kama tu kujitolea kunilipia.
Mwambie asante sana, nashukuru Mungu amzidishie alipopatoa.
Ndio hivyo mama. Alafu kingine mama, mimi hapa nilikuwa nahitaji kwenda mjini.
Uende mjini?
Ndio.
Mjini ukafanya nini?
Mama, mjini kafanya nini tena? Unajua mama, mjini kuna kila kitu. Mjini kuna pesa. Sasa nikienda kule mama, naenda kutafuta pesa. Kama nilivyokuambia hapo awali. Mamangu, sipendi uishi maisha haya, napenda uishi maisha mazuri. Kwa hiyo nakuhakikishia mama, naenda mjini, naenda kupambana. Nitakachokipata mamangu nakutumia. Naomba unipe baraka zako mama, nataka kwenda mjini.
Mwanangu, kwa hayo maswala ya kusema mimi si unaenda mjini, unaenda si mjini kufanya kazi, mimi jambo hilo sijaliafiki. Moja hilo sijaliafiki. Kutoka hapa kwenda mjini, utatoka hapa unaenda kufikia kwa nani? Huko mjini unakoenda unaenda kufikia kwa nani? Alafu unavotoka hapo unaenda kufikia, unaenda kwa mtu wa mitaani ili uaibike. Mimi hilo sijafikiana na wewe.
Mama, naenda na Mkufya.
Mkufya? Mkufya nani yako? Mkufya sio kakako, sio mjomba wako, sio mume wako, wala sio walako. Ni nani yako wewe Mkufya kutoa hapa kupeleke mjini?
Lakini mama, Mkufya anaonekana sio mtu mbaya kwa sababu kaonesha nia kutusaidia kwa sababu kashatulipia pale gengeni tulikuwa tunadewa. Mama angekuwa mtu mbaya angetulipia kweli?
Mimi na mimi ni mtu mzuri tu, hata nikienda huko sitoishi kwa tabu, atanisaidia mama yangu. Naomba basi mama unipe baraka zako ili niende mjini nikapambane. Au
Hivyo unajielewa wewe kweli? Utoke hapa na mtu ambaye usiomfahamu wewe, hamjaelewana, hujamsoma kitabia, haujamsoma kitu chochote. Unatoka hapa unaondoka naye. Kwani unajitambua wewe?
Mama anajitambua kwa kuwa ameonyesha tu upendo wa dhati kutulipia sisi. Na sisi sio mtu mbaya, ni mtu mzuri ambaye ana nia kunisaidia kabisa mama. Naomba wewe unipe baraka zako, nataka kwenda mjini tafadhali, nakuomba.
Mimi hilo sijaliafiki. Masala akaenda mjini, mimi sijaliafiki.
Mama, mimi mjini nitaenda. Na kama unapenda kuishi maisha wewe ishi, mimi mjini na
Tatizo lako mwanangu, hamujifahamu. Mnakuwa kama yule yule kaka yako tu akili zenu.
Umefungua ukurasa wa kunipa maumivu, leo rafiki majuto.
Ila joto limezidi sana siku hizi.
Kawaida.
Yaani hapa nimeoga lakini kama sijaoga. Hivi mke wangu,
Be,
unanipenda?
sakupenda.
Unanijali kabisa?
Hakujali.
Sasa mke wangu, ni kipi ambacho kinakusababisha ushindwe kukubaliana na hali ya mimi kuwa na mke mwingine? Yaani mimi nikiwa na mke mwingine, wewe utapungukiwa nini?
Hivi mume wangu, sijarogwa kweli wewe? Na hata kama umerogwa, mimi nahisi hajakurogwa wewe mwanamke. Inawezekana wewe umerogwa miaka ya nyuma, tangu utotoni mwako. Hivi hilo ni swali kweli la kuniuliza kabisa? Eti unaniuliza nikioa mke wa pili mimi nitapungukiwa nini? Hivi ukioa mke wa pili utalala huko ndani kila siku wewe? Ukioa mke wa pili hivi sasa, kula yangu milo hii miwili, asubuhi, mchana unapita wela, tunakuja kuonana jioni. Hivi ya kuoa mke wa pili, mavazi yangu kwangu mtihani, nguo mpya imekuwa shida kwangu kuvaa sikukuu hadi sikukuu, tena mwezi wa Ramadhani, mwaka hadi mwaka. Hivyo uyaoni yote kama mapungufu wewe? Sasa nakwambia hivi, ukinyanyua miguu yako hapa kwenda kwa huyo mzinifu mwenzio, hakikisha unanipa taraka yangu. Maisha ninayoishi mimi ni magumu, bado unataka kuniletea ugumu mwingine. Nilichokwambia, ukitaka kuondoka hapa nipe taraka yangu, halafu wewe ndio uondoke. Nimechoka kuvumilia huu ujinga.
Sasa mke wangu, umefika mbali sana, mpaka nafika hatua sasa tunatukanana. Leo unanitukana kwa kitu ambacho mimi wala si kosa kwangu kukifanya. Mimi kuwa mke mwingine si kosa, lakini hatimaye unanitukana, unaniambia mimi niende kwa, nikitoka hapa nikienda kwa mzinifu mwenzangu, mzinifu mwenzangu. Yaani mimi ni mzinifu, na wakati nakwambia jambo la kuoa, ina maana kwamba sitaki kuzini, na ndio maana nahitaji nioe. Sasa wewe unaniambia naenda kwa mzinifu mwenzangu. Ah, okay, sawa. Mimi nimekuelewa. Mimi ndo mwanaume ndani ya nyumba hii na ndo mwenye mamlaka ya kuweza kufanya lolote ile. Nitaamua nafanya nini. Tutajua kufanya nini. Nimekuelewa.
Bora nilivyokuona. Halima, sina maelewano na mume wangu nyumbani, kisa nataka kukuoa wewe. Na wewe unasema upo kimaslahi. Naomba niambie ukweli hasa, huna mpango wa kuolewa na mume wangu? Au unanidanganya mimi tu, unanizuga tu, alafu mkikutana huko mnayajenga, si ndio?
Yaani hilo swali ndo unaniuliza mimi? Huna mume wewe? Unashindwa kukaa ndani na mume wako na kumuuliza, unaanza kuniuliza mimi. Nikujibu nini? Unataka nikujibu nini? Kwamba naolewa naye au siolewi naye?
Ha, yani wewe hivi kuja kwangu hapa kiupole unaniona mjinga sana eh? Hivi unanichukuliaje wewe? Na kuta unanichukuliaje wewe? Wewe
Nini? Nini?
Wewe. Haya, changanya habari zako. Haya, kwenda, kwenda, toka. Mpuzi wewe. Afu aje angalie. Akata uchafu wako huo.
Sio kwamba umeniweza sana. Nakwambiaje vita tumeanzisha kutoimaliza wewe.
Wewe.
Yaani kunibahatisha tu ndo unajikuta basi mwangu.
Kama picha ili ni trailer, picha kamili linakuja. Malaya wa kienyeji wewe.
Ndugu yangu.
Ndio bro.
Nilifuatilia kila kitu. Nishaona kila ngazi nimepita. Sawa bwana. Mwenyekiti ameniahidi kwamba mambo yataisha. Kwa hiyo ondoa wasiwasi, lile eneo linabaki kwenye mikono yetu. Kila jambo liko fresh. Unajua kwa sababu hata sasa hivi naona napigwa simu sana nini. Unajua tena Dar es Salaam mambo kibao, unajua? Kwa hiyo nimefanya haraka ili mradi niwahi kurudi.
Hivi Dar es Salaam ndio kuna bahari?
Hapana, bahari ni bahari na Dar es Salaam ni Dar es Salaam.
Ndio maana mimi nilichukua jukumu la kusema muite kwanza kiongozi wa familia ambao wewe ndio brother. Hey, kama limerudi mbona nimefurahi. Kwa sababu mimi mwenyewe sipendi, nalipa kodi hapa. Si unajua brother?
Ni kweli.
Kwanza nashukuru kwanza kwa kutii wito wangu, na pia mjini kweli panaonekana panaelimisha watu. Kama umeenda umeongea na viongozi, na mimi nilishindwa na hilo swala, nilikuwa tayari nishalikatia tamaa. Na kiwanja kimerudi.
Wewe tu na wewe ukienda kwenye kiwanja hapo ukiamua kulima, kujenga, is up to you. Ondoa shaka, ondoa shaka. Ile ambacho mimi nafurahi zaidi juu ya wito huu, umenizalia matunda makubwa sana.
Umeniona nimeotesha miti hapa, ni kwangu hadi niotesha miti. Mbona nitafute
Rasha, sina maana hiyo.
Au kisa umeona maembe hapa?
Ni kwamba nitaondoka na Sara. Usishangae. Ni mwanamke ambaye nimemuona amenivutia sana. Mke ambaye
Samahani kwanza, samahani brother. Kitendo cha kuja juzi tu, yani juzi leo una siku ya tatu unaanza kuniambia unaondoka na Sara. Inakuwa kuaje hapo ndani yake? Unajua juzi tu si umeona jana, mmeonana wapi jana?
Labda nikwambie kitu kimoja mdogo wangu, mapenzi ni siku moja. Ukiona mwanamke anakuahidi sio nitakufikiria, ule ni uongo, yani kama ni majibu anao pale pale. Yani nimempenda na kuanzia sasa hivi ni mke wangu, yani mtarajiwa.
Anaenda Dareda.
MKATAA PEMA pabaya, panamngojea, panamngojea. MKATAA PEMA pabaya, panamngojea, panamngojea.